Asalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10. Karibu sana zaidi ya sana katika kipindi pendwa cha Nyota Zenu. Kama ilivyoada studioni unakuwa naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Kamata kidole chako basi. Ikiwa umeshika kidole kidogo, ikiwa umeshika kidole cha pete, lakini kama umeshika kidole cha kati, lakini kama umeshika kidole cha shahada ama kidole gumba. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki. Fanya zoezi hilo wakati yeye bingwa anakujuza.
Leo tutarudi katika utamaduni wetu wa kawaida wa kushika vidole vyako ili uweze kupata utabiri wako wa wiki hii. Kwa hiyo shika kidole chochote katika vidole vitano vya mkono wako, aidha kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Kwa hiyo shika chochote kile, na kama ikiwa labda hutaki kushika kidole chochote, basi usishike kidole chochote katika hivyo vitano, lakini nitakwambia mambo yako yatakuwa namna gani. Kwa hiyo shika aidha vidole vyako hivyo vitano, au kama ikiwa ndio huhitaji basi usishike kidole chochote, lakini nitakwambia wale ambao hawakushika utabiri wako utakuwa namna gani katika wiki hii. Tuanze na wale ambao wameshika kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, nikwambie tu kwamba uwezo wako wa kufikiria, wanasema wazungu ile thinking capacity yako inaweza ikapungua. Ingawa wiki hii sio wiki nzuri sana kwako kufanya shughuli ambazo zitakazokuingizia kipato. Ni wiki ambayo unaweza ukapata misukosuko ya hapa na pale katika kufanya shughuli ambazo zinaweza zikakuingizia kipato, na mafanikio ambayo unayahitaji yanaweza yasionekane, lakini hiyo isikukatishe tamaa, kwa sababu mambo yatakwenda kidogo kidogo, lakini baadaye utaweza kufanikiwa. Lakini ni wiki nzuri kwako kufanya kazi kwa bidii. Jaribu kujituma sana, jaribu kuhangaika sana, jaribu kufanya kazi kwa bidii, na kila kitu kitaonekana kupambwa na rangi nyeupe kama ishara ya kufanikiwa. Mambo yako yote utakayofanya yataonekana kwamba yanapambwa na rangi nyeupe kama ishara ya wewe kuweza kufanikiwa. Lakini unaambiwa tu kinyota, usipuuze nafasi hii utakayoipata katika wiki hii ya jambo lolote ambalo litakalokutokea ili kuweza kufanikisha mambo yako. Kwa hiyo hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi nikwambie tu kwamba hii ni wiki nzuri kwako. Jaribu sana kutembelea marafiki zako. Jaribu kutembelea marafiki zako, na hii itakuongezea ujuzi na manufaa katika mipango yako. Ukiwatembelea wale marafiki, itakuongezea ujuzi, itakuongezea na manufaa katika mambo yako, na mipango yako itakuwa mizuri vile vile. Familia nayo vile vile inakuhitaji kwa ajili ya upendo. Jaribu sana kuwa na familia yako karibu. Kama ulikuwa na mpango wewe wa kuchelewa chelewa kurudi nyumbani, basi hii ni wiki ambayo unatakiwa urudi nyumbani mapema. Kaa na familia yako, zungumza na watoto wako, zungumza na ndugu zako. Kwa hiyo familia inayokuhitaji kwa upendo. Lakini epuka kukutana na watu usiowajua. Ukiona mtu humfahamu, basi jaribu sana kumwepuka yule mtu na usikae naye karibu, kwa sababu huenda wengine wasiwe wema kwako na wakakuharibia mipango yako au mambo yako yakavurugika kulingana na lile ambalo unalotaka kulifanya. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi nikwambie tu kwamba unahitaji muda mwingi kukutana na watu. Hii ni wiki ambayo unahitaji muda mwingi sana wewe kuweza kukutana na watu katika jambo lolote, katika masuala yako ya kibiashara au mambo yako ya kikazi au kupata ushauri. Kwa hiyo unahitaji muda mwingi sana wa kukutana na watu, na endelea kuwa mwangalifu katika masuala ya fedha, mambo ya kifedha kama ilivyokuwa wiki iliyopita au wiki za nyuma zilizopita. Endelea sana kuwa mwangalifu katika masuala ya kifedha, na hiyo itakusaidia sana kuwa makini katika matumizi yako au katika mipango yako utakayofanya. Nafasi ya kufanya mazungumzo unayotegemea katika wiki hii itazaa matunda kama unavyotarajia. Ile nafasi ambayo umeipanga ya kufanya mazungumzo aidha na mkubwa wa kisiasa katika kazi zako au katika mishughuliko yako au kuomba mkopo au kuomba jambo lolote, inaonekana kwamba nafasi hiyo itafanikiwa na itazaa matunda. Kwa hiyo kinyota nakwambia tu toka, nenda, nazungumza na hao watu na utaweza kupata mafanikio makubwa sana. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi nikwambie kwamba utajikuta umeingia katika hitimisho la maamuzi. Hii ni wiki ambayo utajikuta umeingia katika hitimisho la maamuzi, kwa maana ya kwamba utafikia mwisho katika kuamua lile jambo ambalo unalotaka. Hata hivyo, jaribu sana kuwa mwangalifu katika maamuzi kabla ya kufanya maamuzi. Jaribu sana kuwa mwangalifu kabla ya kufanya maamuzi ambayo unayatarajia kuyafanya maamuzi hayo. Lakini ni wakati wa kufanya mambo kwa vitendo. Ni wakati wa kufanya mambo kwa vitendo. Hii wiki jaribu sana kufanya mambo yako kwa vitendo. Halafu vile vile ili uweze kukamilisha mambo yako ya muda mrefu ambayo ulikuwa unataka kuyafanya. Kwa hiyo jaribu kufanya mambo yako kwa vitendo, na hiyo itakusaidia kwamba unaweza ukakamilisha mambo yako ambayo uliokuwa unataka kuyafanya hasa katika wiki hii. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole gumba, basi nikwambie tu kwamba mizunguko yako au mazungumzo yako, tunazungumzia mazungumzo yako hayatakuwa na mafanikio katika wiki hii. Una mipango wewe ya kufanya mazungumzo na inaonekana kwamba mazungumzo hayo hayatakuwa na mafanikio sana katika wiki hii, lakini unahitaji kufanya mabadiliko ya haraka. Badala ya mazungumzo, basi fikiria kufanya jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia katika kama mambo yako. Na usipokuwa makini, mambo yanaonekana kwamba yanaweza kukwama. Uwe makini sana, kwa sababu usipokuwa makini mambo yako yanaweza yakakwama na kila kitu chako ukakikuta kwamba hakiko katika hali nzuri. Na jaribu sana ukabadilika sasa. Jaribu sana kubadilisha mipango yako. Kama ulikuwa na mpango wa kwenda kushoto, basi jaribu kubadilisha mpango huo uende kulia au uende katikati, kwa sababu mambo yanaonekana kwamba bila kubadilika badilika, basi mambo yako yatakuwa hayaendi katika hali nzuri sana. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Na mwisho, kama ikiwa hujashika kidole chochote, umeamua kwamba usishike kidole, basi nikwambie tu kwamba fanya maongezi na watu wako kabla ya mambo ya kibiashara, katika mambo ya kibiashara, ili kusaidia kuinua matarajio yako na utaweza kufanikiwa. Fanya maongezi na watu wako katika mambo ya kibiashara ili uweze kuinua matarajio yako na kufanikiwa. Na usishabikie jambo utakalolisikia katika wiki hii, kwa sababu kuna hatari mambo kubadilika na kisha yakakuletea matatizo ambayo matatizo hayo kwako wewe yanaweza yakawa na hasara kubwa sana. Hiyo ikiwa labda hujashika kidole chochote. Kwa hiyo huo ndio utakuwa utabiri wako wa wiki hii, kuanzia kidole kidogo mpaka kidole cha pete mpaka kidole cha kati, kidole cha shahada na kidole gumba. Na kama ikiwa labda umeamua kutoshika kidole chochote, basi na utabiri wako ndo kama nilivyokuambia hivi sasa kwamba utabiri wako ndo utakuwa huo. Kwa hiyo ukiyazingatia haya, basi utaona mambo yako yatakwenda vizuri na mipango yako katika wiki hii itakuwa mizuri kabisa, na mambo yatakwenda katika hali ambayo inayotakiwa.
Baada ya kujuzwa mengi tu kuhusiana na masuala mazima ya wiki hii kupitia utabiri kwa njia ya vidole, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea. Assalamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama. Unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama. Ndio, ni Nyota Zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Tumerejea tena, niko na bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina anaitwa Nor Isa Suleiman. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio yake ni saa 6 Jumamosi. Na leo sasa bingwa utabiri anatujuza jinsi gani unaweza ukatambua kilichokuwa mfukoni mwa mwenzako ama kitu ambacho amekificha. Unataka kujua hilo? Tumkaribishe bingwa apate kutujuza. Karibu sana Maalim.
Haya, leo tuna somo lingine nalo ambalo nafikiri litakufurahisha sana na utaweza kujua namna ya kujua mtu ana nini. Hili ni somo ambalo litakufurahisha, utalipenda. Kwa hiyo hebu kuwa makini uweze kusikiliza namna ya kujua mtu ana kitu gani au kitu gani ambacho unaweza. Wengi wako, mtu anaweza kuja kwako ukataka kujua huyu mtu katika mfuko wake ana kitu gani. Ana pesa, ana bastola, ana kisu, ana panga, Ana kalamu, chochote kile, ili uweze kujua. Hasa sisi unataka kwenda kumkopa mtu, unataka kujua huyu mtu kweli, huyu mtu nikitaka kwenda kumkopa sasa hivi mfukoni kwake anazo hizo pesa au hana? Lazima ujue, na hizi elimu ya nyota inakupa fursa ya wewe kuweza kujua mtu ana kitu gani. Sasa kwanza kabisa ukitaka kujua mtu ana nini au ameficha kitu gani, basi unafanya haya ambayo yanayofuata. Kwanza kabisa unaandika jina la mwanzo la mtu huyo anayehusika, alafu unaongeza na muda ambao ni wakati huo. Mfano, nakupa mfano, huyo mtu anaitwa Tina. Mfano mmoja anaitwa Tina. Sasa unahesabu herufi zilizo katika hilo jina lake, zile zile hesabu, zile herufi zake unahesabu. Kwa mfano kama ni Tina unahesabu T I N A, ushapata 4 pale. Herufi zake hizo ni 4 katika jina lake. Halafu huo muda ambao wewe unauliza swali, muda wake, kwa mfano saa 6 mchana. Kwa hiyo unachukua ile 4 unajumlisha na 6. 4 na 6 basi unapata 10. Kwa hiyo ukipata 10 unachukua maelezo ambayo nitakayokupa ya namba 10, kwa sababu hii ni kinyota, sio katika ile elimu ya numerolojia ambayo tunakwenda mpaka 9, lakini hii kinyota inakwenda mpaka 12. Kwa hiyo mtu anaitwa Tina au mtu anaitwa Michael au mtu anaitwa George au mtu anaitwa Husna, unahesabu zile herufi zile 1 2 3 4 5 vile vile kama zilivyo, usiweke katika alphabet. Kama ni Tina unahesabu Tina T I N A, maana yake Tina herufi 4. Kama ni Musa unahesabu M U labda double S A, M 1 U 2 double S 3 4, alafu na ile A inakuwa 5. Unajua kwamba Musa ni 5. Huu muda unauliza ni saa 6 mchana. Saa 6 mchana ni 6. Ukijumlisha 5 na 6 unapata 11. Inakuwa 11. Kwa hiyo una maelezo ya 11 utaweza kuyapata. Lakini kwa mfano nikupe mfano mmoja. Mtu anaitwa labda Abdurrahman. Jina lake Abdurrahman. Abdurrahman. Ukihesabu Abdurrahman utakuta kuna herufi 11. Halafu muda uliouliza ni saa 12 za jioni. Saa 12 za jioni unapata jumla yake inakuwa ni 23. Kwa hiyo 23 ishazidi ile 12. Ishazidi 12. Kwa hiyo unaendelea kujumlisha. 2 kujumlisha na 3 unapata 5. Kwa hiyo unapata maelezo ya namba 5. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kujumlisha yale. Ikizidi 12 basi unajumlisha zile herufi. Lakini kama ikiwa haijazidi basi mpaka 12 unajumlisha ile 12. Kwa hiyo kwanza kabisa unachukua jina la yule mtu unayetaka kumjua habari yake, halafu na muda ule unauliza saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 10, saa 11, ndio habari yake ilivyokuwa katika hiyo. Sasa jibu likiwa ni moja, baada ya kupata jibu moja, maana yake kwamba huyo mtu ambaye unamuulizia atakuwa ana kitu kigumu cha ncha, kitu kigumu cha ncha au chenye kona au kina asili ya chuma. Kitu kigumu cha ncha au chenye kona au kina asili ya chuma, ikiwa imebakia moja. Ikibaki mbili, itakuwa ni kitu cha duara chenye uwazi kama bakuli au kikombe ambacho atakuwa nacho katika mfuko wake au alikokificha. Kitu cha duara chenye uwazi kama bakuli au kikombe. Kwa hiyo utajua kwamba huyu mtu katika mfuko wake kuna kitu kama hicho. Ikiwa imebaki tatu, basi itakuwa ni kitabu. Kitabu au kitu chenye maandishi. Kitabu au kitu chenye maandishi au chenye picha au urembo urembo, na kitu hicho kina pande mbili na kinaweza kikafunguka. Hicho kitu kina pande mbili, kinaweza kikafunguka. Kwa mfano kama vile kitabu au gazeti au kitu kama hivi. Kwa hiyo kitu ambacho kina pande mbili kinaweza kikafunguka ikiwa imebakia tatu. Ikibaki nne, kitu hicho kitakuwa kina tumbo au kama kifuniko. Kina tumbo au kama kifuniko cha kufungia kitu au kukazia kitu, spana spana hivi. Ni aina ya chupa au plastiki. Aina ya chupa au plastiki. Hii elimu ni elimu muhimu sana. Ukiijua hii, hata nyinyi mnaofanya kazi za upelelezi maskari, itakusaidia sana katika mambo yako. Ikiwa imebaki tano, kitu kitakuwa ni kitu cha duara. Kitu cha duara kimekaa katika round hivi kama kamba, kilemba, au atakuwa ana karatasi imeandikwa andikwa barua. Ikiwa imebaki tano. Ikiwa imebaki sita, basi kitu hicho ni kitu ambacho kinacholia. Yaani saa nyingine atakuwa ametia funguo katika mfuko wake. Ukichukua ukitingisha hivi unasikia inafanya kacha kacha kacha, kinalia au kina sauti.
Inaweza ikawa saa nyingine simu ambayo inatoa mlio vile vile, dawa vile vile, dawa yoyote, vidonge, au kitu cha mpira mpira, au kitu kina umaji maji, kina umaji maji hicho kitu. Ikiwa imebaki 6. Ikiwa imebaki 7, basi kitu hicho itakuwa ni ubao, kitu kama ubao au kitu chenye nundu, kitu kama ubao au kitu chenye nundu au kuba au kitu, kwa mfano kitu ambacho unaweza ukawekea kitu ndani yake, au kitu cha jikoni. Na kitu cha jikoni kusengine kisu, au inaweza kuwa kijiko, au inaweza kuwa labda uma, chochote ambacho kinatumika katika jiko. Ikiwa imebaki 7. Ikibaki 8, basi itakuwa ni vitu vingi kwa pamoja, vitu vingi kwa pamoja, au amekusanya vitu vingi kwa pamoja, au kitu kina vitu vingi ambavyo vimekusanyika kwa pamoja, au michoro michoro mingi. Saa nyingine kuna ana karatasi ambayo ina michoro michoro mingi tu pamoja, kama kamba kamba hivi, yani imekaa katika design hiyo. Hiyo itakuwa ikiwa imebaki 8. Ikiwa imebaki 9, basi itakuwa ni kitu chenye kichwa cha kugeuzia kitu. Kitu hicho kitakuwa kina kichwa cha kugeuzia kitu. Kwa mfano kama vile kijiko, kama kijiko unaweza kugeuzia kitu, au mwiko au pawa na mfano kama huo, itakuwa kitu kama hiyo. Ikibaki 10, itakuwa ni kitu cha zamani, kitu cha zamani sana kabisa, labda kina kutukutu hicho kitu chenyewe kina kutukutu au kigumu kigumu, lakini kina tumbo kama mfupa, au kinatumika kama dawa au kama risasi. Ikiwa imebaki 10. Ikiwa imebakia 11, basi kitu hicho itakuwa ni kitu cha kuhifadhia au kufungulia kitu. Kitu cha kuhifadhia au kufungulia kitu. Kinaweza kikahifadhi au kikafungua kitu. Ni aina ya bati, kama bati bati hivi, au aina ya aluminium, au kitu cha jikoni, au kitu cha kupikia, ikiwa imebaki 11. Na ikiwa imebaki 12, basi kitu hicho itakuwa ni chenye kuparuza kama vile msumeno. Yaani kitu chenyewe hicho ukiangalia kinaweza kikakuparua wewe, hata wewe, kiko kama msumeno au mkia au cha ubapa au kina tumbo. Na nikisema ubapa kimekaa flat, au kina tumbo ambacho kinaweza kikafanya kazi yoyote ambayo inahitajika. Hiyo ikiwa imekuwa umepata 12. Kwa hiyo kwa maelezo hayo unaweza ukajua mtu ana kitu gani. Hivi sasa hapo ulipo unaweza ukamwambia mtu, hebu toka, nenda kachukue kitu, ficha hicho kitu, halafu angalia muda. Ukishaangalia muda na jina lake, halafu utamwambia ameficha kitu gani. Ni elimu nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kujua mtu ana kitu gani au kitu gani kiko katika mfuko wa mtu wakati wote unapohitaji.
Baada ya kujua jinsi gani unaweza ukatambua siri ya mtu, maanake ile ni siri mwenyewe amekificha, lakini wewe unatambua. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati ndivyo alivyotujuza hivyo. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ana mengine mengi tu mapya. Kaa hapo hapo usiondoke.
Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio yake ni Jumamosi saa 6 kamili mchana. Niko na bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Yeye anatujuza mengi tu katika masuala mazima ya nyota. Na leo basi tunaendelea, anakujuza jinsi ya kutambua tabia ya mtu ama athari mbalimbali kupitia nambari ama herufi ya mwanzo ya jina lake. Na leo anawatazama watu ambao wamezaliwa tarehe 5, 14, 23 ama wanaoanzia na herufi ya E ama Q. Hapa tunazungumza naye Edina, hapa tunazungumza naye Elizabeth, lakini wewe Edi hujahachwa. Queen je, wote wako humu ndani. Namkaribisha bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein apate kutujuza tabia za watu hawa. Karibu sana Maalim.
Haya, leo tunakwenda kwa watu waliozaliwa tarehe 5, tarehe 14 na tarehe 23. Tarehe 5, 14 na tarehe 23 katika mwendelezo wa ile elimu yetu ya tarehe yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama ikiwa umezaliwa tarehe 5, tarehe 14 Na tarehe 23, basi leo kaa makini usikilize habari zako kama ikiwa umezaliwa wakati huo. Tuanze na watu waliozaliwa tarehe 5. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 5, basi inaashiria wewe ni mtu unayekubali mabadiliko, unakubali sana mabadiliko, halafu mtu mwenye shauku na mtu mwenye majigambo. Hayo mambo unayo, kitaka usitake, yapo kwako. Lakini ni mtu mwenye akili nzuri sana, ni mtu mwenye akili nzuri sana, alafu ni mtu mwenye fikra thabiti na unayependa kusherehesha hadithi zako au vikorombwezo au kwa vichombezo. Kwa maana kwamba ukiwa na hadithi yako unataka kuzungumza, basi lazima uitie na vichombezo hapo, uweke mambo ili hadithi ipendeze. Alafu ni mtu mwenye nguvu, una nguvu wewe, una afya nzuri, alafu mwenye kupenda maisha, na vile vile ni mshirika mzuri na mwenye ari ya kuhimiza mambo yako yaende haraka. Ukitaka jambo lako basi unataka lile jambo liende haraka haraka, hutaki jambo lichelewe chelewe. Maisha yako yamejaa mambo mapya na mabadiliko ya mara kwa mara. Maisha yako kama ikiwa haja kutokea, lakini ujue tu kwamba katika maisha yako yamejaa mambo mapya na mabadiliko ya mara kwa mara. Mara kwa mara unapenda sana upate mabadiliko. Pamoja na kwamba unapenda uhuru na hutaki kubanwa na jambo lolote, ni mtu ambaye unafaa kuwa katika ndoa. Hupendi uhuru, unapenda uhuru samahani, na hutaki kubanwa na jambo lolote, lakini unafaa kuwa katika ndoa. Pamoja na kwamba maanake ndoa inakufunga. Sasa wewe unataka uwe free. Sasa unafaa vile vile uwe katika ndoa. Alafu una sauti nzuri ya kuimba na kuzungumza. Kwa hiyo ujijue hiyo, ukitaka kuimba basi una sauti nzuri ya kuimba na una sauti nzuri ya kuzungumza, na unaweza ukafanya kazi katika hizi stations za radio au stations za TV. Sauti yako ni nzuri sana. Kama ikiwa huijui, basi sauti yako ni nzuri sana katika kuimba au katika kuzungumza. Hao ni watu waliozaliwa tarehe 5. Ikiwa umezaliwa tarehe 14 ya mwezi wowote, tarehe 14 ya mwezi wowote, basi inaashiria kwamba wewe ni mtu hodari. Ni mtu hodari, ni mtu mwenye akili nyepesi, yenye mantiki na uwezo wa kubashiri. Unaweza ukabashiri mambo wewe. Nyinyi mnaofanya kufanya betting, unaweza ukabashiri mambo na akili yako ni nyepesi kabisa. Halafu una bahati katika michezo ya kubahatisha na mashindano. Hebu jaribu katika michezo ya kubahatisha. Una bahati kubwa katika michezo ya kubahatisha au mashindano, na wewe ni mweka dau au mcheza kamari hapo ulipo. Unapenda sana kuweka dau au kupenda kucheza kamari au kupenda kubeti. Mafanikio yako katika bahati na biashara kubwa kubwa, mafanikio yako katika bahati na katika biashara ni makubwa makubwa. Na ili kufanikiwa unahitaji ubunifu mzuri. Jaribu sana kuwa mbunifu wa kisanii, alafu jaribu sana kuwa mjanja, na jaribu sana kupunguza jazba. Jaribu sana kupunguza jazba, usiwe na jazba katika mambo yako na utaweza kufanikiwa. Pamoja na kwamba una hisia kali na unaweza kushawishi kwa urahisi kutokana na hisia zako na huruma zako. Una hisia kali na una uwezo wa kushawishi mambo kwa urahisi kutokana na hisia zako na huruma zako. Wewe ni mtu mwenye uchu wa mabadiliko, unapenda sana kabisa mabadiliko, na usipopata mafanikio katika mambo unayotaka basi hujiangamiza mwenyewe, kama vile katika ulevi wa kupindukia au katika madawa ya kulevya au katika ngono nzembe, au unakuwa ni mtu wa hovyo hovyo tu ambaye hueleweki eleweki. Ukitaka na kipaji ulichokuwa nacho ni cha daraja kati ya ni kiko katika daraja ya juu kabisa. Hicho kipaji ulichokuwa nacho ni cha daraja ya juu kabisa, na nguvu zinaonekana kidunia, na una nguvu ambazo zinaonekana kidunia na zisizoonekana. Zile nguvu ambazo power ambazo unazo, kuna zingine za kidunia zinaonekana na zingine ambazo zinaonekana. Na kutokana na hali hiyo basi una uwezo wa kujenga na kubomoa kama chochote unachokitaka kadri upendavyo. Unaweza ukajenga kitu mara moja, ukajenga himaya yako kwa wakati mmoja, na unaweza ukaibomoa himaya hiyo wakati huo kama unataka. Kwa hiyo una power hiyo ya kuweza kutengeneza na kuweza kubomoa. Ukajenga mapenzi ukavunja, ukatengeneza kazi ukaibomoa. Hiyo power unayo na inaweza ikakusaidia sana katika mambo hayo. Hiyo ni kama ikiwa umezaliwa tarehe 14. Ikiwa umezaliwa tarehe 23 ya mwezi wowote, basi inaashiria kwamba wewe ni mtu mwenye huruma. Wewe ni mtu una huruma sana, alafu una hisia kali, alafu mwenye kuelewa mambo na mwenye uwezo wa kubadilisha mawazo yako wakati wote. Unaweza ukabadilisha mawazo yako wakati wote unaotaka. Sasa hivi uko kushoto, mara uko kulia. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanakutokea. Halafu una kipaji cha kugundua maradhi au matatizo ya kiafya. Una kipaji wewe cha kugundua maradhi au matatizo ya kiafya. Na kwa kazi hizo za udaktari, kwa kazi hizo au kipaji hicho, kazi za udaktari au tiba au madawa ndiyo ambazo zinazokufaa, lakini sio upasuaji. Kwani nguvu za nyota yako ni za kujenga na kuponya, wala sio kupasua au kuharibu. Kama hilo ambalo nasisitiza hilo, Una power ya kuwa daktari, lakini daktari mwenyewe sio daktari wa upasuaji, kwa sababu kinyota nguvu yako ni kujenga na kuponya na sio kupasua au kuharibu. Kwa hiyo kama unasomea udaktari, basi usisomee daktari wa kupasua. Mbinu zako za utendaji huenda zikakufanya uwe na mapenzi katika sheria. Hizo mbinu zako, unapenda sana mapenzi au una upenzi katika masuala ya kisheria, ukemia au mambo ya hisa, lakini uwezo wako ni mdogo sasa sana kufanikiwa katika mambo ya sanaa. Kwa hiyo kama uko katika mambo ya sanaa, ujue kwamba huwezi kufanikiwa vile ambavyo unavyohitaji wewe. Wewe ni mtu unajitosheleza wewe mwenyewe katika mambo yako, na unayefahamika na mwenye uwezo wa kujichanganya na watu kirahisi, na inakufanya usiwe dhalili. Usiwe dhalili katika jambo lolote ambalo unataka kufanya. Na unapata mengi katika maisha yako kwa sababu ya kutumia kila nafasi unazopata kwa faida yako. Mengi sana unayapata kwa sababu kila nafasi unaipata unaitumia kwa faida yako. Na wewe ni rafiki mzuri ambaye yuko tayari wakati wote kuchukua majukumu katika jambo lolote. Jambo lolote unataka kulifanya, basi unaamua ulifanye, na unakuwa ni rafiki mzuri sana wakati wote kuchukua jukumu katika jambo lolote. Unaweza kumsaidia rafiki yako wakati wote akiwa na matatizo au akiwa na mishughuliko yake au akiwa na mipangilio yake, na hiyo inakufanya kwamba uwe ni mmojawapo ya watu ambao wa karibu sana. Zile hisia zako na mambo yako na mipangilio yako inakufanya kwamba uwe ni mtu mzuri na mtu ambaye una huruma na unaweza ukawasaidia watu wengine katika mambo yao ambayo wanataka kuyafanya. Leo tumezungumzia watu hao wa namba tarehe 5, walizaliwa tarehe 5, tarehe 14 na tarehe 23 ya mwezi wowote. Na wiki ijayo Mungu akijalia tutaendelea na wale ambao walikuwa wamebakia. Kwa hiyo usisite kuangalia kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kujua na wewe kulingana na tarehe yako kuzaliwa wewe ni mtu wa aina gani. Elimu hii itakusaidia sana katika kuweza kufanikisha mambo yako, kwa sababu ukijijua na ukijitambua, basi mambo yako yote ambayo unataka kuyafanya yatakwenda katika hali nzuri na inayoeleweka.
Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na Nyota Zenu sasa ndio inafikia mwisho, lakini ulikuwa umepata mambo mengi sana leo. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein amekujuza jinsi gani Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein amekupa utabiri wako wa wiki. Lakini si hayo tu, amekufumbulia siri ambayo unaweza kutambua kitu kilichofichwa mfukoni mwa mtu ama pahala pengine popote. Lakini hakuishia hapo, vile vile ametupa mwendelezo wa kumtambua tabia ya mtu kupitia nambari mbalimbali, tarehe yake ya kuzaliwa na herufi ya mwanzo ya jina lake. Mpaka wiki ijayo basi, ulikuwa nami naitwa Nor Isa wa Suleiman pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Mpaka wiki ijayo, alamsik.